Matatizo sio tatizo. Mgeukie jirani yako mwambie matatizo sio tatizo.
Matatizo sio tatizo.
Ndio ninachotaka kukwambia leo. Matatizo sio tatizo. Hakuna nyumba inayoweza kuweka bango nje kwamba nyumba hii haina matatizo. Hakuna familia inayoweza kuweka bango kwamba familia hii haina matatizo. Hakuna mtu anayeweza kutembea akawa na kitu nyuma akajibandika kwamba mimi sina matatizo. Kila nyumba ina matatizo. Kila familia ina changamoto na ina matatizo yake. Kila mtu, kila mwanadamu unayemwona duniani ana matatizo na ana changamoto, lakini matatizo sio tatizo. Amen. Matatizo sio tatizo. Yesu anasema Biblia kwamba duniani mtapitia matatizo, duniani mtapitia changamoto, lakini mimi nimeushinda ulimwengu.
Amen.
Mtapitia matatizo na changamoto, lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Pokea huo ushindi leo kwenye maisha yako.
I receive.
Pokea ushindi kwenye biashara zako.
I receive.
Pokea ushindi kwenye kazi za mikono yako.
I receive.
Pokea ushindi kwa watoto wako.
I receive.
Pokea ushindi kwa mume wako.
I receive.
Pokea ushindi kwa mke wako.
I receive.
Pokea ushindi kwenye nyumba yako.
I receive.
Pokea ushindi kwenye familia yako.
I receive.
Pokea ushindi katika kila area ya maisha yako.
I receive.
Yesu ameushinda ulimwengu. Lakini kila mtu ana matatizo, kila mtu ana changamoto. Lakini tatizo sio tatizo, changamoto sio changamoto. Sura nyingi za urembo zimefinyangwa na matatizo yenye sura mbaya. Kwa hiyo ukimwona mtu anacheka, nyuma ya lile cheko au ya kile kicheko kuna matatizo mengi yamejificha. Ukimwona mtu anatabasamu, nyuma ya lile tabasamu kuna matatizo, changamoto zimejificha nyuma yake nyingi sana. Kuna matatizo ambayo wewe huwezi kuyajua. Kila mtu ana matatizo yake. Kwa usione mtu anafurahi anacheka ukadhani labda yeye ndio yuko special sana, hana shida, hana changamoto anayopitia. Kila mtu ana changamoto yake, kila mtu ana matatizo yake. Utofauti unakuja, tatizo lako sio la kwangu, ninachopitia mimi sio unachopitia wewe, na wewe unachopitia sio mimi ninachopitia. Kwa hiyo hatufanani matatizo yetu, lakini yote ni matatizo.
Amen.
Kila mtu ana tatizo lake, lakini tatizo sio tatizo. Cha kwanza, tatizo sio alama ya nukta, ni alama ya mkato kwamba maisha bado yanaendelea. Matatizo sio alama ya nukta, ni alama ya mkato, maisha bado yanaendelea. Ukisoma sehemu ukakuta alama ya nukta, maana yake ishia hapo. Ukikuta alama ya mkato, maana yake endelea. Matatizo kwenye maisha yako ni alama tu ya mkato, safari bado inaendelea. Mungu bado yuko na wewe.
Oh yes.
Usikate tamaa, endelea kusonga mbele.
Oh yes. Amen.
Matatizo sio tatizo, kwa sababu matatizo sio alama ya nukta, ni alama ya mkato. Maisha yanasonga mbele, na wewe songa mbele leo, mtoto wa Mungu.
Amen.
Endelea kusonga mbele, endelea kusonga mbele.
Amen. Amen.
Kupata pancha safarini sio mwisho wa safari. Tunaziba pancha, safari inaendelea kama kawaida.
Oh yes.
Matatizo yako ni pancha tu, lakini safari yako haijaishia hapo.
Amina.
Hayo matatizo yatapita na bado utaendelea kusonga mbele.
Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie songa mbele.
Songa mbele.
Usisikilize maneno ya watu, acha wakuseme. Kuna wambea, kuna wasengenyaji, kuna watu wasiokupenda, ndio, kuna watu watakuumiza moyo, lakini usiangalie matatizo kwa sababu sio alama ya nukta. Sio watu ambao wanatakiwa kustop usisonge mbele. Songa mbele, usisikilize maneno yao, na Mungu atakubariki huko huko mbele. Mungu anabariki watu wanaosonga mbele, sio wanaokata tamaa, sio wanaosimama, bali wale wanaoendelea kutembea mbele.
Amen. Yes.
Mzigo ni mzito, lakini nasonga mbele. Naumia, lakini bado nasonga mbele.
Oh yes.
Nateswa, lakini bado naendelea kung'ang'ana mbele.
Ndio.
Nitakutana na muujiza wangu mbele. Leo umekuja hapa, jua muujiza wako uko hapa. Kama unaamini, nisikie makofi mengi na vigeregere.
Amen. Yeah.
Tai analuka umbali wa juu sana.
Kunguru akimwona tai anakaa juu ya mgongo wa tai, alafu kunguru anaanza kumdonyoa tai. Tai anachofanya hasimami kushuka chini, anaendelea kupaa juu, anaendelea kupaa juu, anaendelea kupaa juu, anaendelea kupaa juu.
Yes.
Anavyoendelea kupaa juu, kwa sababu kule juu kunguru hafiki. Kwa hiyo hali ya hewa ya kule inamtatiza yule kunguru, anaanguka. Lakini kwa sababu tai ni sehemu zake za kujidai, anaendelea kusonga juu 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 juu. Wanaokusengenya, wanaokusema, endelea kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako, endelea kufungua biashara zako, endelea kufanya kazi, endelea kung'ang'ania vitu vyako, endelea kupigania vitu vyako. Wataanguka chini, watakuacha ukisonga juu.
Oh, yes.
Kama jinsi tai anavyopaa juu, na wewe endelea kupaa juu hivyo hivyo.
Amen.
Wabaya wako na watesi wako utawaacha chini wenyewe, watashuka chini wenyewe, wataanguka chini wenyewe.
Amen. Amen. Amen.
Usipigane nao, utapoteza muda. Biblia inasema ya kwamba Mungu alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanyamaze kimya, wasonge mbele, wakauone mkono wangu. Na mimi nakwambia leo, matatizo yanayokusumbua, watu wanaokusumbua, watu wanaoumiza moyo wako, achana nao, endelea kusonga mbele.
Ndio. Yes.
Muujiza wako uko mbele, Mungu wako yuko mbele anakusubiri.
Oh, yes.